Rais Paul Kagame wa Rwanda asema amekubaliana na Marekani juu ya usitishwaji wa mapigano mashariki mwa Kongo. Rais Vladimir Putin wa Urusi asema kuna uwezekano wa mazungumzo na Ukraine lakini bila ya ushiriki wa Rais Volodymyr Zelensky. Na watu 15 wafariki kwenye mkanyagano wa sherehe ya kidini nchini India. Habari kamili. Goma. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema amekubaliana na serikali ya Marekani juu ya haja ya kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ingawa hakuashiria kusalimu amri kufuatia mito ya kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23 kwenye mji wa Goma. Kwenye mazungumzo ya simu, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alimshinikiza Rais Kagame kusitisha mara moja mapigano, huku akielezea wasiwasi wake baada ya waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda kuingia Goma. Kagame aliandika kupitia ukurasa wa X kwamba amekuwa na mazungumzo yenye tija na Rubio kuhusu umuhimu wa kuhakikisha mapigano yanasitishwa mashariki mwa Kongo pamoja na kushughulikia mara moja kiini cha migogoro. Marekani kwa muda mrefu imeionya Rwanda kuhusiana na hatua yake ya kuwaunga mkono waasi wa M23. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema jana kwamba nchi yake inaweza kufanya mazungumzo ya amani na Ukraine, lakini akifutilia mbali uwezekano wa kuzungumza moja kwa moja na Rais Volodymyr Zelensky aliyemuita asiyestahili.
Вопрос в окончательном подписании.
Unaweza kujadiliana na mtu yeyote, lakini kwa sababu yeye hana sifa, hana haki ya kusaini chochote.
Это очень серьезный вопрос, который должен гарантировать безопасность и Украины, и российской.
Lakini ikiwa anataka kushiriki kwenye mazungumzo, nitawatuma watu wanaofaa ambao watafanya mazungumzo haya.
Здесь не может быть ни одного промаха, ни одной шероховатости. Все должно быть отточено в соответствии с Конституцией Украины, президент Украины.
Amesema kiongozi huyo wa Ukraine si halali kwa kuwa muda wake wa urais uliisha wakati kulipotangazwa sheria ya kijeshi. Putin aidha amedai kwamba mapigano huenda yakamalizika baada ya miezi 2 ama chini ya hapo ikiwa mataifa ya magharibi yataacha kuisaidia Ukraine. Kiongozi wa Ukraine hata hivyo alijibu matamshi hayo ya Putin akisema anaogopa mazungumzo na alikuwa akitumia hila za kijinga kurefusha mzozo wa karibu miaka 3. Prayagraj. Karibu watu 15 wamefariki kwenye mkanyagano katika kusanyiko kubwa kabisa la kidini ulimwenguni mapema leo, huku wengine wakijeruhiwa. Mahujaji waliokuwa wakikimbilia kwenye mito mitakatifu kwa ajili ya ibada ya kujitakasa waliwakanyaga watu waliokuwa wamekaa pembezoni mwa mito hiyo alfajiri ya leo na kusababisha janga hilo. Shuhuda mmoja ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wazee na wanawake walikanyagwa na hakukuwa na msaada wowote. Visa vibaya kama hivi hutokea mara kwa mara katika sherehe za kidini nchini humo, ikiwa ni pamoja na Kumbh Mela inayokutanisha mamilioni ya waumini kila baada ya miaka 12 kwenye mji wa Prayagraj. Waziri Mkuu Narendra Modi ameeleza kusikitishwa na kisa hicho na kutuma salamu za rambirambi kwa jamaa ya waliokufa. Dakar. Mataifa matatu ya Sahel, Mali, Burkina Faso na Niger hii leo yamejitoa rasmi kwenye Jumuiya ya Kiuchumi Magharibi mwa Afrika ECOWAS baada ya miaka 50. Hatua hii inamaanisha kwamba karibu watu milioni 73 wanaondoka kwenye moja ya jumuiya kubwa za kiuchumi za kikanda barani Afrika iliyojumuisha nchi 15 na iliyokuwa na lengo la kukuza ushirikiano wa kiuchumi baina ya nchi wanachama. Mataifa hayo matatu yanayoongozwa na serikali za kijeshi yamefikia hatua hii baada ya maamuzi yaliyofikiwa mwaka mmoja uliopita licha ya juhudi za upatanishi. Mataifa hayo matatu ni miongoni mwa 10 ambayo ni masikini zaidi duniani licha ya rasilimali nyingi kama dhahabu na urani ambayo huchimbwa zaidi na makampuni ya Ulaya na Amerika ya Kaskazini. Na hatimaye Wadi Gaza.
Rais Donald Trump wa Marekani amemwalika Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika ikulu ya White House wiki ijayo kama kiongozi wa kwanza wa kigeni kumtembelea baada ya kuanza awamu ya pili. Tangazo hilo linatolewa wakati Marekani ikiendelea kuzishinikiza Israel na Hamas kuendeleza makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamisha vita vya miezi 15 kwenye ukanda wa Gaza. Sehemu ya barua ya ikulu ya White House iliyosambazwa na ofisi ya Netanyahu imemnukuu Trump akisema anataraji kujadiliana na Netanyahu juu ya namna ya kuleta amani kwa taifa la Israel na majirani zake pamoja na juhudi za wapinzani wao wa pamoja. Mkutano wa Februari 4 ni fursa kwa Netanyahu anayekabiliwa na shinikizo nyumbani kukumbusha ulimwengu kuhusu uungwaji mkono wa muda mrefu wa Trump pamoja na namna anavyovitetea vita vya Israel dhidi ya Hamas. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia hapo katika taarifa yake Lilian Mtono, huko mashariki ya Kongo bado hali ni ya mashaka.
Hakuna chakula hapa, hakuna kabisa, kwa sababu jana walinivamia wananchi wakachukua kila kitu, hakuna kitu napata hapa. Ndio maana nimeomba msaada, ikiwezekana hata sasa hivi waokoaji waje wanichukue hapa.
Mmoja kati ya madereva wa Tanzania aliyekwama huko Goma. Nchi tatu zinazotawaliwa kijeshi za Niger, Mali na Burkina Faso zimejiondoa rasmi ECOWAS, na wakazi wa ukanda wa Gaza wanaendelea na safari yao ya kurejea nyumbani baada ya miezi 15 ya kulazimishwa kuwa wakimbizi. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya muhimu, shiriki moja kwa moja, tutumie tu ujumbe mfupi katika ukurasa wetu ule wa Facebook na wa Instagram, nasi ujumbe huo tutaurusha hapa hapa moja kwa moja. Wakati hali ikiendelea kuwa tete katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Marekani imelitolea wito Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za kusitisha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23 katika eneo hilo. Zaidi na katika taarifa hii ya Bakari Ubena.
Milio kadhaa ya risasi imeendelea kusikika katika mji wa Goma ambapo jeshi la Kongo lilijaribu jana kuipunguza kasi ya waasi wa M23 wanaosema wameukamata mji mzima wa Goma baada ya kuchukua udhibiti wa uwanja wa ndege. Taarifa zinaeleza kuwa idadi kubwa ya wanajeshi wa Kongo wamejisalimisha kwa waasi wa M23 na wengine kwa vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yametahadharisha pia kuhusu hali mbaya ya kibinadamu kutokana na uhaba mkubwa wa chakula, maji na vifaa vya matibabu. Jana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana kuujadili mzozo huu wa Kongo, ambapo kaimu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Dorothy Shea ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano huko Goma na kuitaka Rwanda kuondoa wanajeshi wake nchini Kongo na kurejea mara moja kwenye meza ya mazungumzo ili kufikia suluhu endelevu la amani. Shea amelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lenye wajumbe 15 kuchukua hatua za kukomesha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23, lakini hakueleza hata hivyo ni hatua gani zinazoweza kuchukuliwa. Akihudhuria pia mkutano wa baraza hilo la usalama mjini New York, Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Kongo Therese Kayikwamba Wagner ameielezea hali ya mashariki mwa nchi yake.
Millions have been displaced, thousands are trapped in the besieged city of Goma with restricted access to food, water, electricity, security.
Mamilioni ya watu wameyakimbia makazi yao, maelfu wamenasa katika mji uliozingirwa wa Goma, huku kukiwa na vikwazo vya upatikanaji wa chakula, maji, umeme na usalama.
Countless lives have been lost. Enough is enough. Rwanda cannot be allowed to continue to act with impunity, and I therefore call on the Council to act in defense.
Maisha wengi yamepotea. Inatosha. Rwanda haiwezi kuruhusiwa kuendelea na vitendo hivi bila kuadhibiwa.
Rwanda cannot be allowed to continue to act with impunity, and I therefore call on the Council to act in defense of the principles of multilateralism and international law.
Natoa wito kwa baraza hili kuchukua hatua ili kutetea kanuni na sheria za kimataifa.
Bi Kayikwamba amelitaka pia baraza hilo kuwawekea vikwazo viongozi wa kisiasa na kijeshi wa Rwanda, kuwepo vikwazo vya silaha na kupiga marufuku ununuzi wa maliasili za Rwanda na kuwazuia wanajeshi wa nchi hiyo kujiunga kwenye misheni za kulinda amani za Umoja wa Mataifa. Mbali na mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Rwanda Paul Kagame na kuendelea Eleza shinikizo kwa serikali ya mjini Kigali na kusisitiza kwamba Washington imesikitishwa mno na kuongezeka kwa mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo, hasa kutekwa kwa mji wa Goma na kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda. Baadaye Kagame amesema kuwa ameafikiana na serikali ya Marekani juu ya haja ya kusitisha mapigano mashariki mwa Kongo, lakini hakukuwa na dalili zozote kuwa atatii miito inayomtaka kuwaondoa wanajeshi wa Rwanda na waasi anaowaunga mkono wa M23 katika mji wanaoudhibiti wa Goma. Jana kiongozi wa muungano wa waasi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaofahamika kama Congo River Alliance AFC, ambao unalijumuisha pia kundi la M23, Corneille Nangaa, alisema wanapanga kusimamia utawala wa mji wa Goma.
Msikilizaji, upo usemi usemao vita havina macho, inajumuisha waliokuwamo na wasiokuwamo. Nimeweza kumfikia kwa njia ya simu dereva wa lori Mtanzania Steven Mohamed Saleh akiwa kajihifadhi mahala fulani mjini Goma. Pale alipowasili tu akitokea Dar es Salaam siku chache zilizopita, ndipo mambo yakaanza kuharibika na kumfanya akwame hadi sasa. Huyu ni miongoni mwa wengine kadha ambao inaelezwa wamefanikiwa kuokolewa kutoka katika eneo hilo. Tumsikilize.
Nilipoleta mzigo hapa Goma, nimesubiri documentation kwa ajili ya kushusha. Siku natolewa katika depo ya serikali ili niende nikashushe mzigo, nikaingia sehemu ya kushushia, ndipo vita ikanikutia hapo, ndipo nikashindwa hata kutoka, mpaka leo sijashusha mzigo.
Una siku ya ngapi hapo mahala ambapo umepata hifadhi?
Niliingia siku ya tarehe 26, 27 vita vikaanza usiku. Tuseme vita vilianza kuchachamaa tarehe 26 saa 4 usiku ya Kongo, vilikesha tarehe 27, vilikuwa vita viliunguruma kweli kweli, sio kidogo. Kwa hiyo mpaka leo tarehe 29 nipo hapa.
Unawasiliana na wenzako? Wapo wengine ambao tunaelezwa wametoka, wamewezaje wao kutoka na wewe ukashindwa kuwa katika sehemu ya wale walioondoka Goma?
Hapa nilipo kidogo niko sehemu tofauti na wenzangu wale, ndio maana walifanikiwa kutoka. Na hizi habari za kuomba msaada, mimi ndio wa kwanza kutoa katika magrupu yetu ya kijamii. Kwa hiyo waliposikia, ndipo wakaanza program za kuanza kufuatilia. Wenzangu wale walikuwepo kwenye maentrepo wanaita kwa Kikongo, ambayo maentrepo hayo yalikuwa karibu kidogo na boda ya Rwanda, ila mimi nipo mbali kidogo. Kuna sehemu wanaita Timka, kwa Kiswahili ni TMK, ndani ya yadi ya WFP.
Hali ilivyo nje, unavyosikia, kuna taarifa zozote ya yale yanayoendelea kama unayafahamu?
Mimi kwa kweli nipo tu ndani ya gari, ila jana walikuja wakavamia, wakachukua vya kuchukua hawa wananchi, maana wana njaa, wakaja wakavamia, wakachukua chukua vitu mpaka kwenye gari yangu, wakachukua chukua vitu, ila huko nje risasi zinalia. Leo kidogo kumeamka, sio kubaya sana, risasi hazijalia sana, ila hawa wanajeshi wametanda kila sehemu.
Kuna madereva wengine ambao bado wako katika eneo la Goma, unawasiliana nao kwa wakati huu?
Wapo wawili ambao nilikuwa nawasiliana nao, ila muda mchache kama lisali moja limepita, nimewasiliana nao, wameshapata msaada wa kutoka. Hivi ninavyoongea na wewe wako upande wa Rwanda.
Kinachokufanya wewe ushindwe kuondoka katika eneo hilo kwenda eneo ambalo pengine unaweza ukapata msaada ni kipi?
Niliongea nao wakaniambia kwamba wanafanya jiografia ya kuja kunifikia, kwa sababu mimi kidogo niko mbali kama kilomita kama 7 hivi karibu na redio ya taifa ya DRC Goma.
Ni dereva wa lori huyu Mtanzania Steven Mohamed Saleh ambaye amekwama Goma kwa wakati huu. Pengine kuna jitihada zinafanyika kuweza kumnusuru kuondoka katika eneo hilo kama ilivyo kwa wengine kadha wa kadha ambao wanaripotiwa kuondoka katika eneo hilo. Tutaendelea na taarifa hizo katika ngwe nyingine baadaye, lakini nchi tatu zinazotawaliwa kijeshi za Niger, Mali, Burkina Faso zimejiondoa rasmi katika jumuiya ya kiuchumi na kisiasa ya nchi za Afrika Magharibi, yani ECOWAS. Mataifa hayo matatu yamejiondoa katika jumuiya hiyo baada ya kuwa wanachama kwa miongo mitano. Amina Abubakar na taarifa hii.
Kuondoka kwa mataifa hayo matatu katika jumuiya hiyo ya ECOWAS kulikotangazwa kwa mara ya kwanza mwaka mmoja uliopita kumeanza kutekelezwa rasmi hii leo, ikiwa ni kulingana na taarifa kutoka jumuiya hiyo, lakini ikasema kuwa imeiacha milango yake wazi, huku ikitoa wito kwa nchi wanachama kuendelea kutoa huduma za kiwanachama kwa mataifa hayo matatu, ikiwemo uhuru wa kusafiri ndani ya kanda hiyo kwa kutumia pasipoti ya ECOWAS, kufanya biashara na kuendelea na ushirikiano wa kidiplomasia na mataifa mengine. Niger, Mali na Burkina Faso zimeondoka katika jumuiya hiyo licha ya juhudi kadhaa za kutaka mataifa hayo kuendelea kuwa wanachama. Hii inamaanisha takriban watu milioni 73 wanaondoka katika moja ya jumuiya kubwa barani Afrika iliyokuwa na wanachama 15 iliyo na nia ya kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya mataifa wanachama ili kuimarisha hali ya maisha. Mataifa hayo matatu sasa yameunda muungano wao wa ulinzi ya mataifa ya Sahel na kuanzisha pia pasipoti zao za pamoja. Eneo la Sahel limekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya wapiganaji walio na itikadi kali kwa miaka kadhaa sasa, na mataifa hayo matatu yameituhumu Ufaransa kushindwa kudhibiti hali. Mahusiano kati ya mataifa hayo matatu na jumuiya hiyo yaliingia doa tangu kulipotokea mapinduzi ya kijeshi nchini Mali mwaka 2021, Burkina Faso mwaka 2022 na Niger mwaka 2023. Bamako, Ouagadougou na Niamey zinaishutumu ECOWAS ambayo ilikosoa mapinduzi hayo na kutangaza vikwazo dhidi ya mataifa hayo kwa kushawishiwa na Ufaransa, koloni lao la zamani. Kwa sasa mataifa hayo matatu yanasemekana kujisogeza karibu zaidi na Urusi. Mataifa hayo yanawakilisha asilimia 17 ya idadi jumla ya watu milioni 440 katika kanda hiyo na zinachangia pia asilimia 8 ya pato la pamoja la kiuchumi. Mali, Niger na Burkina Faso ni miongoni mwa mataifa 10 zilizo na maendeleo madogo sana duniani licha ya rasilimali kubwa ilizonazo kama dhahabu na urani ambazo mara kwa mara huchimbwa na makampuni ya Ulaya na Amerika ya Kaskazini. Barabara zinazopitia nchi hizo tatu zinatumiwa kwa ulanguzi wa madawa na biashara haramu ya kusafirisha binadamu kufika Ulaya, na mataifa hayo pia kwa sasa yanapambana na makundi ya kigaidi.
DW tunavuma kwa kishindo.